Daladala. Tulikuwa tunahitaji tuzungumze na wewe, tuna mambo mengi sana tunataka tukuambie wewe kama kiongozi wetu wa wilaya. Mengine yatakuwa yanakuhusu wewe, mengine yatawahusu polisi, mengine yatahusiana na serikali moja kwa moja. Sawa? Kwa hivyo sisi tumeitikia wito wenu na lengo letu la kuja hapa ni kuja kukusikilizeni. Tukisha kukusikilizeni ya kwenu, na sisi tutasema ya kwetu, alafu baadaye yale tutakayokubaliana tukubaliane, ambao hatutakubaliana tuambiane hapa hapo kwamba hili haiwezekani na hili hatukubaliani. Tumeelewana jamani?
Vizuri.
Kwa hivyo haya, bismillah.
Ya Abdurrahman Machano, katibu wa jumuiya ya magari wilaya ya Kaskazini A, lakini natumia katika viwanja vya Darajani kazi zangu na chama. Changamoto ambayo inayonikabili mimi na madereva wangu sasa hivi, kumekuwa na wimbi la ukamataji wa abiria na kuwekwa ndani kinyemela au bila taratibu maalum. Madereva wangu wanakamatwa, wanawekwa ndani na magari yao yanawekwa ndani kwa makosa ambayo yalikuwa sio ya lazima. La msingi walikuwa wachukuliwe wapelekwe, wanawekwa
Wanawekwa ndani, maana yake nimeshtuka waliposikia Kaskazini A na hapa ni mjini, wanawekwa ndani mjini, wanawekwa ndani Kaskazini A.
ndani mjini, wanawekwa ndani mjini. Kuna changamoto ya hapa Darajani ninapofanyia kazi. Kuna njia zamani, kipindi cha miezi miwili nyuma, magari yetu yalikuwa yanapita sheli yanashusha abiria. Sheli pale pamefungwa sasa hivi, watu wa sheli wamesema magari pale yasipite ya abiria kwa sababu ni sehemu hatarishi, kwa sababu yale magari yote sasa hivi yanapita kule stendi ndogo kule, stendi ya kule tunakopakilia kule.
Ndio.
Kumekuwa kaskazini, watu wa kaskazini imekuwa ndogo kulingana na wimbi la magari yanayoingia pale sasa hivi kwa kushusha na kupakia. Hapo ndio inapotokea sitofahamu, kwa sababu unapoingia unashusha abiria pale, foleni inaongezeka. Foleni inapokuwa, askari akija mbele huko anakuchukua anakupeleka Malindi na kukuweka ndani na gari lako. Sasa hapa kidogo pana sitofahamu ya maaskari na madereva na matingo wetu. Sasa tunaiomba serikali iangalie hapa kwenye stendi hapa ule wingi wa magari yetu, itufanyie maarifa. Sisi tulipendekeza magari yetu yapite hapa kwa Bakhresa, yaingie kwenye kiwanja hapa kwa Malindi, yashushe hapa, kule yaende yale magari yanayopakia tu, yasishushe kule, kule yaende yanayopakia. Magari yetu sometimes ndo yanawekwa kule kule ndani.
Kilio chenu nini? Ni atusikie bwana huyu.
Kilio chetu, unapokamatwa ufunguliwe kesi, upelekwe mahakamani. Ufunguliwe kesi wana
Kwani hawapeleki? Moja ya vitu vinavyochangia ni pamoja na kituo cha gari za shamba. Sababu kubwa ni madereva kukosa ustaarabu. Hata kabla mheshimiwa hajazungumza hapo, mimi nilishakuja nikaongea na nyinyi na nikatoa rai ya kwamba inapotoka shamba ije ishushe hapa, halafu isubiri zamu hapa, itakayokuja pale kwenye lile eneo iwe ni inayopakia tu. Maana yake tutapunguza msongamano pale. Mkanilalamikia ya kwamba saa nyingine tukishusha hapa tunakamatwa, nikawaambia mimi ndio mkuu wa trafiki huku mjini. Mkikamatwa kutokana na kosa la kushusha hapa, njooni kwangu, lakini malengo yangu ni kupunguza nini? Msongamano ule wa pale. Sasa hivi 12 hours za mchana lazima una kijifoleni kidogo eneo la kwa Msumari pale, na lazima uweke ofisa pale akae kwa ajili ya kuongoza nini. Lakini moja ya source ni hao madereva wanaodai tunawakamata na tunawakamata ili kuwashape. Atakapokuja aelewe ya kwamba kuna mwenzie nyuma naye anahitaji hiyo huduma, nisogee mbele nisababishe hawa wengine wafanye nini, watembee. Utakuja mkuta dereva pale amesimama anasalimiana na mwenzie au anamuomba maji ya kunywa. Sisi tukakae pale tumbembeleze, tutakukamata, tutakupeleka kituoni, tutafuata utaratibu, utakwenda mahakamani. Sawa? Tuendelee kuomba kwa waheshimiwa ya kwamba hiki tunachokizungumza ya kwamba gari at least tuanze labda na hilo. Gari ikitoka shamba basi ije ishushe hapa pale, ije kwa ajili ya kupakia tu, kwa sababu lile eneo ni dogo, limeingiliwa na wafanya biashara. Sawa?
Jumlisha na wenye maduka ambao wanakuja na magari yao, kuna taasisi nyingine zinahusika pale. Mimi nahusika na magari na barabara. Kwa hiyo mimi nitachukua hatua kwa magari na barabara. Hawa wengine waje waangalie, je, wale wafanyabiashara ni asili yao pale? Wale wanaokuja wakapaki ni asili yao pale? Inawezekana uwepo wao ndio unaofanya ufinyu wa lile eneo, halafu pia ikasababisha na foleni nyingine. Mheshimiwa, nashukuru.
Maelezo ya kutosha.
Kwa jina anaitwa Ali Habibu Idi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha leo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na msafara wake, lakini na DTO wetu yuko hapa. Lakini la pili, yule ambaye amesimama mwanzo kuzungumza, yeye ameizungumzia shamba kwa sababu ndo kwenye sekta yake. Lakini hizi changamoto haziko shamba tu mheshimiwa, tuna ruti za mjini. Mheshimiwa, niseme tu ni kilio kikubwa sana kwamba gari za mjini, na wewe ni mkuu wa wilaya wa mjini, halafu tunakosa stendi ndani ya mji. Wenzetu afadhali wa shamba angalau wanakaa hapa wanajistiri, ikitokezea muda wanaenda kupakia, na sisi hatuna. Maana yake sasa sisi tumekuwa tunawafanyisha mazoezi abiria wetu, maana ambao ni wananchi. Ukipata kigepo panda mbio mbio mbio, kapanda mbio, haya umekakosea kuanguka, haya. Maana yake unatoka kwa Baharesa pale ambapo ni basi stop, so basi stand ile, mpaka hospitali ndo unaruhusiwa tena usimame. Na ukitoka hospitali mpaka tobo la pili au Kisonge ndo usimame umchukue mtu ambaye anafanya huduma zake darajani. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana ambayo sisi inatukabili. Kwa hiyo tunaomba hili ulichukue na ulitizame kwa jicho la huruma. Tunajua serikali yetu ni sikivu na ina imani na wananchi wake. Kwa hiyo hili ulifanyie kazi na tupate matokeo. Na tunashukuru kwamba tuna mkuu wa wilaya kijana ambaye yuko active. Kapigiwa simu asubuhi saa 4 mambo yameiva. Na tupo tunazungumza na wewe hapa. Hilo ni la stendi kuhusiana na changamoto ya gari za mjini. Hatuna paku, maana hatuna pa kushusha wala kupakia. Sisi vurugu tu na hawa askari traffic. Suala la askari. Askari wakati mwingine sisi tunawalaumu bure, lakini hawana makosa. Kwa sababu wao kazi yao ni kusimamia sheria ambayo hawatungi wao. Sheria inatungwa huko bungeni, inatafsiriwa. Kama hichi kipindi cha Ramadhani au kipindi cha kawaida, wakati mwingine unaweza kumshusha mama pale mjamzito mgonjwa, ana nishushe hapa kwa Suma babangu. Sasa mama ukimwangalia, mama hapa lakini nishushe babangu, msalie mtume, hukamatwi. Sasa ile hukamatwi, unasema namshusha, unaona gari imekusimamia mbele. Nimemshusha, hakuna, lete jina na huwezi kukataa. Utii sheria bila shuruti. Kwa hiyo unatoa jina, kinachofuata tena ndo mahakamani. Kwa hiyo hayo nayo tunamuomba DTO wakati mwingine ikitokezea hali kama hizi atusaidie. Lakini jingine ambalo yeye alikuwa analifanya zamani, nataka nimkumbushie tena kwa kipindi kama hichi cha Ramadhani na sikukuu yake. Wazanzibari wengi kipindi cha Ramadhani na sikukuu ni kipindi ambacho cha kwenda kufanya biashara na kurudi. Kuna wakati basi atuambie DTO kwamba bwana, ikifika saa 1 mpaka saa 5 pakieni, lakini msizidishe sana, fungeni mlango tu kwa sababu abiria wengi. Ikifika saa 6 mpaka saa 10 hapo level city, ikianza muda huo wa kwenda kufutari kurudi watu, na hapo pakieni, lakini siwe sana. Mrudi basi pia inakuwa afadhali. Lakini leo unaweza kupakia abiria watatu tu, tena ukawashape vizuri kwenye gari kwamba unahofia usije, lakini askari akaja kukuhesabia sasa, na huko ushawaacha wengi, watu wanataka kukupiga, unaiweka gari pale unataka kupigwa na abiria. Ushawaacha kwa sababu ya kuogopa hayo mambo, anakuhesabia wangapi? Haya, hao watatu. Basi anakuandika kwa watatu na anakupeleka mahakamani kwa hao abiria watatu. Mambo mengi tumeiga mainland Tanzania bara. Basi na haya mengine kidogo, japo kwa kipindi fulani tuyachomeke chomeke, ili mradi kupunguza kero za hawa wananchi. Kwa hiyo mimi naomba ni stop hapo.
Na nafikiri hilo amekusikia chief, na si kwa sababu sote ni binadamu na kwa sababu mafuta yamepanda, tukaa na wenzetu hawa tutathmini mazingira yote, tukae na Econex, tukae na manispaa, tukae na wenzetu hawa ili tujue sasa, tufanye maamuzi ya pamoja, tuje tuwajibu. Umenifahamu? Tutakutafuteni nambari zenu za simu tunazo, tutakuja hapa. Mkiona tunachelewa tupigieni tena simu. Bana wewe ulituambia hivi hivi, vipi umefikia wapi? Hilo la kwanza. Lakini la pili ni la vituo kwa wilaya ya mjini kwamba hatuna stendi, au sivyo? Hivi nataka nikwambieni, nikupeni taarifa rasmi. Eneo hili hapa mnaloliona hili limeshatengwa maalum, viwanja vyote viwili patajengwa stendi hapa na pia patajengwa na eneo la kuegesha magari. Tena magari sio kidogo, sawa, zaidi ya magari 400 500. Na hivi ninavyokuambieni sasa hivi Sisi ofisi ya mkuu wa wilaya tulikuwa tuna kiwanja chetu Matumbaku pale kwa DPP. Kile kiwanja tumetakiwa tukirejeshe serikalini kwa sababu wanaocheza hapa mpira wakajengewe viwanja vile kule vya Matumbaku. Timu za hapa pamoja na timu za kule, viwanja vinakwenda vinaimarishwa, vinajengwa viwanja vya kisasa. Hapa panajengwa stendi ya kisasa. Na si hapa tu, hapa pamoja na pale panapo gari za chwaka zile, panaitwaje pale?
Kariakoo.
Kinazi pale Mwembe Ladu. Pale unajengwa ujenzi wa stendi mpya kabisa ya kisasa ambayo abiria wenu watakwenda pale na watapata maeneo ya kukaa, kunywa kahawa, kunini, internet na kila kitu. Yaani ni stendi za kisasa kabisa. Kwa hiyo serikali hii ya awamu ya 8 ishaamua hivyo. Na mtu ambaye amekabidhiwa hiyo kazi ni haya mataasisi ya fedha, ZSSF na mataasisi mengine. Na hatua tayari zinaendelea sasa hivi. Kwa hiyo kuhusiana na masuala ya stendi hapa mjini, tunategemea tutapata stendi za hizo mbili ambazo za kuanzia, huku serikali ikifikiria maeneo mengine ya stendi. Lakini pia kuna hatua nyingine ya serikali ya kuangalia uwezekano wa kufanya vituo vya daladala maeneo mbalimbali ya mjini. Kwa hiyo humo unamomuona sasa hivi mna stop, bus stop, mtakuwa mna vituo maalum. Sasa hivi serikali inafikiria ni mchakato gani ufanyike ili hivyo vitu vifanyike. Kwa hiyo hilo nimetoa tu taarifa kwenu mlijue wananchi kwamba serikali ina mpango wa kujenga hapa stendi ya kutosha pamoja na eneo la maegesho ya magari ya darajani na yanayotoka Malindi pamoja na pale. Na hiyo tayari ishaamuliwa na serikali. Jambo la tatu la mwisho ambalo nafikiri tukubaliane ni kwamba lazima na nyinyi pia mkubali kutii sheria. Msifanye mambo ambayo mnayataka nyinyi wenyewe, kwa sababu msipotii sheria mnawapa kazi hawa ya kufanya maamuzi magumu, au sivyo? Hawa kazi yao haikuwekwa kuwaweka nyinyi ndani. Hawa kazi yao ni kusimamia sheria. Atawekwa ndani yule anayestahili kuwekwa ndani. Kwa kama hutaki kuwekwa ndani, we fuata sheria, hakuna mtu atakuweka ndani. Lakini kama hutaki kufuata sheria, utawekwa ndani tu, kwa sababu ndio sheria inaelekeza hivyo, au sivyo? Sasa mimi nikuombeni nyinyi ni vijana wenzangu, sote tupo hapa, kila mmoja anatafuta riziki. Sisi wilaya au askari, sote lengo letu ni hili, ni moja. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi na wasaidizi wake wote bado wanawaangalia vijana wao kwa nia njema na wanawatakia mema. Kwa hivyo hakuna kiongozi hata mmoja ambaye ataona nyinyi mnapata tabu alafu atavumilia. Hakuna. Tufanye kama hivi, mmetokezea changamoto, tuitane, tushauriane, mseme yale mnayoyataka na sisi tukwambieni yale yaliyopo, au sivyo? Kwa hiyo suala hili la Ramadhani na mambo mengine kama haya yanayoingiliana na nini, nafikiri hili niache tujadiliane na mzee hapa, alafu tuone tutakujibuni pia nalo. Kama tutasema kwa sasa hivi angalau basi waache watatu, waache watano, ili angalau wafidie hizo gharama za mafuta na wafidie mambo mengine. Lakini pia na nyinyi wenye magari ya abiria madaladala ya mjini, wachukueni wanafunzi wetu. Tuna kilio kikubwa sana cha wanafunzi ambao wanachelewa kurudi majumbani kwa sababu hamwachukui. Najua mtaleta hoja hapa kwamba tukiwachukua tunakamatwa.
Hatokamatwe. Mheshimiwa.
Wanafunzi kupakia kizidi tu na mbandani.
Unakamatwa. Mimi jana nimekamatwa.
Nakamatwa.
Mimi mheshimiwa mkuu
Na CDC